Kwa majina yangu ninaitwa Justin Octavian Antoni, mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema kwenye mkoa wetu wa Geita. Ndugu waandishi wa habari, nimewaiteni hapa jana tarehe 15 mwezi Septemba 2024 tumeketi kikao chetu cha mkoa cha baraza la vijana ambacho kwa kweli tumetoka na maazimio kadha wa kadha. Bayo maazimio hayo hasa yanalenga kuelekea tarehe 23 mwezi wa 9, siku ambayo imetangazwa na mwenyekiti wetu wa Chadema Taifa, siku ya maandamano. Kwa hivyo ninatoa rai na ninaunga mkono baraza la vijana Chadema mkoa wetu wa Geita. Tunaunga mkono tamko la mwenyekiti Freeman Mbowe kwamba tutakwenda kuandamana siku ya tarehe 23 Dar es Salaam. Na tunafanya hivyo kwa sababu hali ya utekaji kwa watu wetu imezidi kuwa kubwa siku hadi siku. Watu wanatekwa, vijana wetu kwenye mkoa wetu wa Geita pia wapo ambao wanatekwa. Na tarehe 1 mwezi Agosti mwaka huu nilihudhuria kikao cha RCC ambacho kwa kweli nilitoa rai na niliwaeleza viongozi wa ulinzi na usalama na nilimueleza mwenyekiti mkuu wa mkoa kwamba kunayo maeneo ambayo tumepotelewa na ndugu yetu bwana mmoja anaitwa mnamo tarehe 13 mwezi wa 5 alipotea bwana mmoja kutoka mkoa wetu wa Geita anaitwa Daniel Elias. Bwana huyu alikuja kutekwa, alichukuliwa na watu ambao wanadhaniwa kuwa ni maaskari, walikuwa na pingu, walikuwa na gari nyeupe, wakamteka bwana huyu, wakamchukua na kuondoka naye. Mpaka leo hii hajapatikana, na vyombo vya ulinzi na usalama kwenye mkoa wetu wa Geita havitoi ushirikiano wowote kuonesha kwamba bwana huyu yuko sehemu gani. Lakini bado haitoshi, tarehe 7 mwezi Agosti tulipoteza kijana mmoja ambaye ni hamasa wetu, hamasa wa baraza la vijana, hamasa wa Chadema, ambaye alikuwa ni msaidizi wa mwenyekiti wa baraza la wazee kwenye mkoa wetu wa Geita, na alitekwa katika mazingira ya kutatanisha sana kwenye eneo wilaya ya Chato. Kijana huyu anaitwa Hamis Omari Hamis, alitekwa siku ya tarehe 7 mwezi huu wa 8 na kuchukuliwa na watu wasiojulikana, watu waliokuwa ni watu wapatao 4, wakamchukua kwenye gari, na jinsi inavyoonekana ni kwamba walionesha kumpeleka polisi, kituo cha polisi. Katika fuatiliaji ni kwamba mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wazee wa Chadema mkoa wetu wa Geita alipofika kwenda kufuatilia zoezi hili na kufuatilia swala hili hakuweza kupata ushirikiano na walimueleza kwamba bwana yule hayupo maeneo hayo. Kijana wetu huyu ametekwa na ameacha mtoto na ana mke mmoja. Kwa kweli mama yake anaumia sana na anauliza kama kuna huo uwezekano wa kupatikana kijana huyu, walau kama wanaweza basi wakamtupe hata njiani ili waweze kumuokota. Ni maumivu makubwa sana, maumivu makali sana. Kwa hiyo tunaunga mkono tamko la mwenyekiti Freeman Mbowe kwamba tutakwenda kuandamana kudai haki yetu, haki ya kuishi, kwa sababu hatuwezi kuishi kwenye taifa ambalo watu wanapotea, watu wanatekwa na bado viongozi wetu wanazidi kukaa kimya. Kijana wetu huyu aliyetekwa pale Chato alitekwa katika mazingira ambayo kwa kweli yalikuwa ni ya kutatanisha na ni ya hali ya hatari sana. Iko namba ambayo ilimpigia bodaboda, yule bodaboda ambaye kimsingi anamfahamu vizuri kijana wetu, ikampigia kumweleza kwamba wanahitaji kuonana mahali fulani, na namba hiyo naomba niitaje. Namba hiyo ni 07 87 46 70 52. Narudia tena 07 87 46 70 52 kwa majina ya Minuru Suwedi. Namba hii tunapoipigia inapatikana, lakini wakati mwingine haipatikani, na ikipatikana pia haipokelewi. Namba hii ilitumika kumpigia kijana wa bodaboda ambaye kijana yule wa bodaboda walimtaka atoe namba ya simu ya kijana wetu Hamisi ili aweze kukamatwa. Kijana yule wa bodaboda kwa sababu alishikwa katika alikamatwa katika mazingira magumu sana, ni kweli alilazimika kutoa namba ya Hamisi, na ndipo ambapo baadaye walikuja kumfata kwa sababu ya mazingira ambayo bado hali inaendelea kufuatiliwa. Sitaitaja namba ile ya huyu kijana wa bodaboda. Hilo hatuwezi kulivumilia. Jana kama baraza la vijana mkoa wetu wa Geita tumekaa kikao na tumeazimia kwamba kwa pamoja wote tutakwenda Dar es Salaam, tutakwenda kuandamana kudai haki yetu ya kuishi. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na yote pia tunapongeza taasisi ya dini Katoliki kwa kukemea vitendo hivi vya utekaji, na tunaomba taasisi zingine za kidini kuweza kukemea matendo haya. Tunawapongeza sana maaskofu Katoliki ambao kwa kweli jana mwezi wa 9 tarehe 15 wametoa tamko la kulaani matendo haya ya utekaji wakati wa maadhimisho ya Ekaristi Takatifu iliyofanyika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Maandamano haya yatakuwa halali na yako halali kwa sababu tunadai haki ya kuishi. Na maandamano sio kosa kisheria. Jeshi la polisi wanachopaswa kukifanya kwetu sisi kama Chadema na kama vijana, wanapaswa kuja kutulinda tuandamane. Waheshimiwa, sisi Tanzania baada ya kupata uhuru mwaka 61, siku 5 tu mbele tulijiunga na Umoja wa Mataifa. Hivyo basi tunataka uchunguzi uje ufanywe na vyombo huru vinavyotoka kwenye nchi zingine, kama ambavyo amesema Freeman Mbowe, tunahitaji Scotland Yard ije ifanye uchunguzi na sio polisi kujichunguza.